Mtoro TV.
Katika mwezi wa Ramadhani ni muhimu watu tusafishe nyoyo na akili. Kusafisha akili ni Qur'ani, kusafisha nyoyo ni hizi ibada, istighfari hizi. Hizi istighfari ni kitu kikubwa sana. Mwenyezi Mungu ana malaika huwa akizunguka, malaika sayarin, maturist, watafuta watu wasema nini, kisha wapeleke habari. Wataenda kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ampe, je, umewapata wapi? Anapata watu wasema nini? Wasema nasaluka aljanna, wataka pepo. Mwenyezi Mungu atawauzia wale malaika, waijua hiyo pepo hao watu? Akaambia hawaijui. Wakiijua akaambia hawatolala. Wajilinda na nini? Wajilinda na moto. Wanaudhu bika minan nar. Waujua huo moto? Hawaujui. Mwenyezi Mungu aita malaika wote asema, ushhidukum, na washuhudilia mimi wale waja wangu walioko sehemu fulani mahali fulani, anni kad ghafartu lahum, mimi nishawasamehe. Hakuna kitu kama istighfari. Malaika atamwambia ya Rabbi, lakini wengine wamekwenda pale watafuta futari tu bwana. Mwenyezi Mungu atasema humul qaum la yashqa jalisuhum, hao ni watu hakuna mbaya ndani yake, ende kwa nia yoyote. Unaona namna gani pawa ya istighfari, kitu kikubwa sana. Mwenyezi Mungu asema maadamu watu waleta istighfari basi hawawezi kuadhibiwa. Hakuna kitu kama istighfari. Faqul istaghfiru innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara, itateremka kama mvua, zile karatasi zitakuja kama mvua. Leta istighfari tu wewe. Wayumdidkum bi amwalin wa banin waj'al lakum anhara, utapata na mito yaingia ahadi, manake yale maji ya mito yateremka tu. Wataka nini wewe zaidi ya hilo? Pawa ya istighfari ni kubwa sana. Wala dhikrullahi akbar law kanu ya'lamun, ndio kusafisha moyo, na hakuna mahali ambapo Mungu apenda zaidi ya hapa. Mwenyezi Mungu asema ma wasaani ardhi wala samai walakin wasaani qalbu abdu mu'min, hainikundukii mimi mbingu zangu nilizoumba, ardhi, mimi napenda moyo wa mu'min, pale mimi ndio nakaa. Mtume aliangalia Alkaaba akamba, wale hujawa mtukufu kama moyo wa mu'min, kwa sababu ya dhikrullah. Ukimtaja Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hajasema tuswali sana, amesema udhkurullaha kathiran, mtaje Mungu sana. Na Mtume anakuambia mtaje Mwenyezi Mungu hata yakulu annaka majnun, mpaka uambie wewe mwandazimu. Ikiwa hujaambiwa wewe una kichaa, basi bado huja. Ikiwa wanafiki wao huwa ni wavivu kwenye swala, wala yadhkuruna Allaha illa qalilan. Wanafiki waitwa wanafiki kwa sababu wamtaja Mwenyezi Mungu kidogo.
Je, wewe jiangalie wewe sasa, uko wapi? Ni lazima tushikamane na dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu sana, na huu ndio mwezi wake. Tujipotolee kwa kuleta adhkari kila baada ya swala, wanazuoni wametuletea, lakini isiwe ni zile za kuletwa hapa msikitini tu, na nyumbani utoe. Huko ndiko kwenyewe huko, wende ukatengeneze nyumba, ingie baraka nyumba, mtie Mungu ndani ya nyumba. Katika mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba watu baada ya tumezungumza kwa kirefu kutakasa ile akili, kuna kutakasa mwili kiwiliwili, kutakasa kiwiliwili kwa ibada. Watu wasifanye uvivu katika ibada. Ibada ya tarawih, ibada kubwa sana. Mtume ametuambia tukueni mwendo wa makhalifa wangu, alaikum bisunnati wa sunnati khulafai rashidina. Muangalie Saidina Abubakar na Saidina Umar na Saidina Ali waliswali rakaa ngapi tarawehe? Waangalie maimamu wote, Imam Malik, Imam wote wameswali. Imam Malik aliswali 36. Sasa mimi niko Madina, basi yeye akiswali 36. Imekuja upya ati rakaa 8. Hakuna tarawehe ya raka 8. Na sasa umekuwa ni ugonjwa, ugonjwa mkubwa sana. Watu wakimaliza tarehe kule ninaposwali mimi kuna raka zile swafu karibu 10 au 15, ikifika 8 ubakia swafu 3, watu wote wametoka. Nini toka wapi haya? Rakaa 8 zimekuja hata miaka 100 haijafika. Imamu mmoja wa msikiti wa Haram asema bwana, akakusanya watu akaswali rakaa 8 na watu wakamfuata ba, ba, ba. Imekuwa sasa ni hakuna tarawehe ya rakaa 8. Hadithi ya rakaa 8 ni hadithi ya Saidina Aisha, na muhadithina wengine wameipinga, wasema je, huyu mtume alikuwa akilala kwa Aisha peke yake? Mbona wanawake wengine hawakuipokea rakaa 8? Wengine wasema la, ni witri 11 alikiswali mtume, lakini sio tarawehe. Tarawehe imewekwa, mtume akaswali siku 3, akaogopea kwamba watu watakuwa wengi, wataona ni lazima, akawaachia maswahaba waendelee. Na akiswalisha ni Ubay bin Ka'b, bwana mkubwa kabisa katika wanazuoni wa kisahaba, akimswalisha Saidina Umar na Saidina Ali na Saidina Uthman. Ubay bin Ka'b. Takuja kuambiwa na watu ambao kwamba hawana msingi, hawana chochote. Tuate ibada kubwa kama hii, tushikamane na watu ambao kwamba hawana misingi. Asabuni ameandika kitabu juu ya tarawih, asema mambo gani haya, wamepata wapi elimu hizi? Mwanachuoni mkubwa Sabuni, Muhammad Ali Sabuni. Kwa hivyo zimekuja fikra mbalimbali.
Kwenye saumu tumedanganishwa danganishwa. Mwenyezi Mungu asema, Mtume asema sumu liruyatihi waftiru liruyatihi. Imekuwa wao wauonapo mahali popote, lengo ati nini? Mwenyezi Mungu asema kwamba faman shahida minkum shahra, ati shahida minkum shahra, hata lugha hawajui. Shahida mtu hata maana shahidi nini? Wewe ukaambia wewe ndiye shahidi, wenda mahakamani, kwa kuwa umekiona kile kitu, huwezi kuwa shahidi. Shahidi bimaana alhudhuri, ndio Ibn Abbas asema, kwa kuwa mwezi mumeuona pale mulipo, bimaana alhudhuri. Lakini hawataki kuambia watu kweli. Sasa wangesema wazi wazi, sisi twafuata mwezi ukizaliwa kama Mayahudi. Mayahudi mwezi kwao, mwezi ukizaliwa, maadamu umezaliwa, si lazima kuuona kwao, kwa sababu ule mwezi zaidi ya masaa 9 ndio utauona. Kabla ya hapo umezaliwa hauonekani. Basi waseme sisi tuwafuata Mayahudi kwamba mwezi umezaliwa, basi watangaza mwezi. Wataka kuharibu watu saumu zao. Tusifuate watu ambao kwamba ta ile elimu yataka uingulie waichukua kwa nani, si yoyote. Wewe ukiwa na pesa zako kwenye kijibao utampa mtu yoyote msikitini nshikia? Utampa yule mtu unamwamini. Wewe wataka ibada yako uitukue kwa yoyote tu, korobo yoyote utukue ibada yako? Haiwezekani. Lazima uangalie yule mtu ambaye kwamba akupa elimu ana miko gani. Sisi alhamdulillah tunao wazee hawa, Mwenyezi Mungu atuwekee. Wamechukua na wao kwa wazee, na wazee wamechukua kwa wazee, wa wazee wamechukuliwa mpaka kwa maswahaba. Lakini elimu ya kwenda kuokotoa kwenye magazeti si elimu. Elimu mpaka ukae chini upige goti, na hivi ndivyo ilivyokuwa. Kina Imam Ahmad wamepiga magoti kwa Imam Shafi. Ametoka Imam Ahmad, amekuja kutoka Iraki kwa miguu, alikuwa hana kitu kipando, akakodishwa kwamba ni mfanyikazi hamali, ataka kwenda kutukua elimu kwa Shafi yuko Maka. Kutoka Iraki mpaka Maka kwa miguu, akenda akakusanya akakusanya miezi, kisha akapambana na Abdurrazzaq Sanaani, mwanachuoni mkubwa wa Sanaa. Akamwambia, mimi nitakuja kusoma, utakuja kutukua naklan kwako. Akamwambia karibu. Mmoja akamwendea Imam Abdurrazzaq akamwambia, bwana, huyu kijana maskini ya Mungu ni maskini huyu, ametoka kutoka Iraki kwa miguu, amekuja mpaka hapa, kisha umtoe hapa mpaka Sanaa kwa miguu. Abdurrazzaq Sanaani asema nitamketi hapa hapa mimi nimsomeshe hapa hapa. Akiambiwa Imam Ahmad asema haiwezekani. Elimu, Imam Malik asema elimu huendewa, antakwenda. Akatoka Maka akaenda mpaka Sanaa. Hiyo ndio watu waliposoma namna hii, watu ndivyo waliposoma, na mashekhe zetu pia walikuwa namna hii hii.
Watu wametoka wakaenda huku, wakaenda huku, wakaenda huku mpaka wakapata waliopata. Leo elimu ya kuketi kwenye meza na kwenye madeski na manini, ile ni elimu hizo? Elimu ni zile ambazo kwamba watu wamesugua. Imam Malik alikitoka kwenda kwa shekhe lake Nafi'. Imam Nafi' alikuwa mtu mzima sana. Basi akitoka saa 9 za usiku akenda akimwendea nyumbani kwake, akimtukua akimpeleka choni shekhe lake, akaingia naye choni akamsafisha, wakatoka akamshika mkono mpaka haram, akaswali naye qiyamu leli, akaswali naye alfajiri, akaketi naye mpaka ishraki, wakasoma kisha wakarudi nyumbani. Hivi ndivyo walikuwa siku zote. Angalia ile vile alivyokuwa Imam Malik na Imam Nafi'. Wewe ukiona hadithi imeandikwa an Malik an Nafi' an Ibn Umar, jua ndio huyo Imam Nafi'. Ukienda Madina utaona katika, ukizunguka kule katika ile Baqi, ukiwa wakati wa kutoka utaona kaburi mbili, moja ni ya Imam Malik, moja ni ya Nafi' shekhe lake, wamezikwa pamoja. Hao watu elimu walikuwa ina miko, elimu watu walikuwa wamekaa. Kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna, lazima muwe ni walezi, mulelewe. Kwa hivyo elimu si kitu, kwa sababu katika elimu kuna mambo matatu. Mambo matatu lazima yapatikane. Kwanza kuna ile information ambayo kwamba utaipata, ile huipati mahali popote, utaipata kwenye vitabu. Siku hizi vitabu tele, mitandao hii utapata elimu mpaka uchoke, information. Lakini kuna marhala ya pili, kuna kufundishwa. Sasa upate shekhe akwambie ni hivi, ni hivi, ni hivi. Waweza kusoma wewe ukawa kaka suku tu, lakini ikiwa hukupata mtu wa kukufahamisha utakuwa kama kasuku tu, ukatakuwa kama Sheikh Google, wasema hujui wasema nini. Sasa ukipata mtu wa kukufundisha, shekhe wa kukwambia sasa ni hapa hivi, hapa ni hivi, basi pia hujama bado lazima upate marhala ya tatu. Marhala ya tatu ni ile suluk ambayo kwamba atakupa ule shekhe. Suluk ndio kitu muhimu, ile radhi ndio kitu muhimu, ile akushike kitwa akwambie nenda, kama alivyoshika kitwa Anas bin Malik. Mtume akamshika kitwa akamwambia, Mwenyezi Mungu atakupa umri mrefu, Mwenyezi Mungu atakuongezea kizazi chako kiwe kikubwa, Mwenyezi Mungu atakukundukulikia ulimwengu wako. Akawa ni sahaba wa mwisho kufa. Akawa yeye ni mtu ambaye kwamba miaka 120 atia sindano uzi, aliombewa Mungu na Mtume, shekhe lake. Na hii ndio watu waliotoka kwa Mtume. Hawa watu wana, ukisoma Tabakatu Shafia utaona mambo makubwa sana, mambo hayasemeki, kwa sababu ya zile radhi na zile application walizonazo wale mashekhe, wakawapa radhi zao wale watu, wakawasomesha na wakaiga mwendo wa mashekhe zao. Ukisha kuiga kisha ukiwaiga na kuwapenda, mahabbatuhum saada likulli nasi gada, na uwazuru.
Hii ndio tarika ambayo kwamba zetu sisi, si kwamba elimu utakwenda basi usome kitabu basi, la, la, la. Elimu mpaka upawe, uwekwe. Wanazuoni wamefanya namna hiyo. Zakariyatul Ansari, mambo makubwa, amfika miaka karibu 120. Zakariyatul Ansari alipata shalal, akawa hana miguu hana nini, lakini ile nuru ya swala, kukikimiwa swala uinuka mzima akaswali, ataswali sawa sawa, akimaliza swala kwisha
Shalal maana yake kupooza.
Kupooza. Watu namna hii. Kuna Imam Nafi mwingine huyu ni kari. Kuna Nafi wa hadithi, kuna na Nafi ambao ni qura. Huyu alikuwa akisomesha, ansomesha karibu miaka 50, asomesha qiraa zote. Wajua Qur'ani zina viraa mbalimbali. Basi alikuwa na mtoto wa mkewe, si wake yeye, bubu hasemi, akawa yuko pale na yeye. Baada ya miaka miwili mitatu akamwambia nenda kakae pale wasomeshe. Akawa akisoma, akiweza kusema na kusomesha kwa qiraa cha Nafi, na yeye alikuwa bubu. Ile fathi aliyopewa kwa yule shekhe. Haya ni mambo yako kwenye vitabu, mambo nini. Mwenyezi Mungu atatupa manufaa.
Hii ni Mtoro TV.